Ni kweli kabisa, hizi ni nyakati za mwisho. Haya yote yaliandikwa kwenye maandiko au kwenye neno la Mungu. Na maandiko yanasema waziwazi kabisa kuwa siku za mwisho zitakapokaribia patatokea manabii wengi wa uongo, ambao watasema wao ndio wateule wa Mungu. Tena maandiko hayo hayo yanasema kuwa manabii hao wa uongo watakapojitokeza tu, watawaponya wagonjwa, watatoa mapepo, watafanya unabii ili watu wengi wapate kuwaamini kwa matendo yao ya miujiza. Lakini siku ya mwisho watakataliwa kwamba kazi yao haitambuliki mbinguni. Sasa mimi natamani au napenda niwaulize Watanzania wenzangu. Je, manabii wa uongo siku hizi hawapo? Kama wewe hapo ulipo unaamini hawapo, basi unajidanganya. Manabii wa uongo wapo, tena wapo wengi. Utofauti uliopo ambao unawafanya watu wengi wasiwatambue uwepo wa hawa manabii wa uongo ni uvivu wa kusoma maandiko. Hapa nasema pia na Wakristo wenzangu, kwa sababu mkasa wangu huu umetokana na mtu aliyejinadi kwa watu kwamba yeye ni nabii wa kweli, lakini kumbe ni nabii wa uongo. Natamani watu wanisikilize tena wanisikilize kwa umakini mkubwa sana, kwa sababu mimi Mariamu ninayesimulia mkasa huu nimeishi na nabii ambaye awali nilijua nabii wa kweli, lakini baadaye nikaja kugundua kuwa kumbe ni nabii wa uongo kutokana na matendo yake. Na maandiko siku zote yanatuambia kwamba manabii wa uongo tutawatambua kwa matendo yao. Matendo yao ni yale yanayotokana na mafundisho yao. Kwanza nianze kwa ufafanuzi wa jina langu. Najua wengi watashangaa kusikia naitwa Mariam, lakini ni Mkristo. Matendo yao ni yale yanayotokana na mafundisho yao. Msikilizaji, karibu katika mkasa huu mpya unaosimuliwa na Mariam. Mkasa huu unaitwa kwa jina la YALIYONIKUTA kwa kuolewa na nabii wa uongo. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Kwanza nianze kwa ufafanuzi wa jina langu. Najua wengi watashangaa kusikia naitwa Mariam, lakini ni Mkristo. Nasema hivi kwa sababu nimekuwa nikikutana na maswali mara kwa mara. Watu wengi wanajiuliza kwa nini naitwa Mariam badala ya Maria. Wanaamini Mariam ni jina la Kiislamu. Hapana, Mariam sio jina la Kiislamu, bali Mariamu ni jina la Mashariki ya Kati. Hilo jina la Maria ni watu tu wamefupisha kutoka kwenye Mariam. Kwa nini nasema hivi? Ukisoma Biblia hakuna mahali popote mama yake Yesu kaandikwa kuwa aliitwa Maria. Haya majina tunayoyatumia huku kwetu Afrika, hasa ya Mashariki ambapo tunaongea zaidi Kiswahili, ni ya Mashariki ya Kati na Wazungu. Mariam ni kwa Kiarabu zaidi, ndiyo hiyo Mashariki ya Kati. Lakini kwa Kiingereza ni Mary. Sasa sijajua Maria limetokea wapi. Basi nianze kwa kusimulia mkasa wangu huu wa kuolewa na nabii wa uongo. Ilikuwaje, ikaendaje na ikaja kutokea nini? Miaka kadhaa iliyopita, mimi nilipomaliza masomo yangu ya chuo kimoja kinachofundisha kozi ya usekretari na kompyuta pamoja hapa Dar es Salaam, nilianza kuhangaika kutafuta kazi. Niliwaza zaidi kuajiriwa na sio kujiajiri. Nilitamani kufanya kazi kwenye mashirika ya umma au taasisi za watu binafsi kwa sababu masomo yangu nilisomea mambo ambayo yangeendana na kufanya kazi maeneo kama hayo. Basi katika kuhangaika huko ilipita miaka 4 nikiwa bado sijapata kazi popote hata ya kujishikiza tu.
Wanachuo wenzangu nilipokuwa nikiwasiliana nao walikuwa wakiniambia wamekwisha pata kazi. Taarifa hizo zilikuwa zikichoma sana moyo wangu. Zilikuwa zikinisumbua kiakili na kisaikolojia pia. Ilifika mahali nilianza kuamini kuwa natakiwa kuzidisha mapambano zaidi na zaidi ili niweze kufanikiwa kupata ajira. Wakati huo mimi nilikuwa nikiishi nyumbani kwa wazazi wangu. Hivyo niliwategemea sana wao katika nauli ya mizunguko ya hapa na pale, na kutoa nakala ya vyeti vyangu vya masomo tangu msingi, sekondari na chuo. Siku moja nilikwenda kwenye taasisi moja binafsi nikaacha vyeti vyangu pale. Nilifanya hivyo baada ya kuambiwa na mtu niliyesoma naye, ambaye tayari yeye alishapata kazi mahali. Aliniambia kuwa taasisi ile inatafuta sekretari ambaye anajua kutumia kompyuta kwa usahihi na pia kuzungumza Kiingereza sawasawa. Mimi sifa hizo zilijaa kwangu. Basi niliviacha vyeti vyangu pale. Na baada ya siku 7 nilipokea simu kutoka kwa mtu mmoja aliyejitambulisha kwa jina la Kalamba. Kalamba yeye alijitambulisha kwangu kwamba ni miongoni mwa mabosi wa ile taasisi niliyoacha vyeti vyangu. Kwa hiyo aliniambia nifike ofisini kwao kesho yake saa 3 asubuhi. Aliniambia tunakuomba kesho saa 3 asubuhi ufike hapa ofisini kwetu. Na ukifika niulizie mimi Mr. Kalamba. Mambo mengine tutayajua hapa hapa. Nilimwambia sawa boss. Naweza kusema kuwa maelekezo ya yule mtu kwangu yalinifanya nianze kuona mwanga wa kufikia mafanikio yangu ya kuanza kufanya kazi ya ndoto yangu. Niliwaambia wazazi wangu. Nakumbuka nilimwambia baba kwa sababu mama alikuwa safarini siku hiyo. Basi baba aliniwezesha kwa nauli ya kutosha kabisa nikaenda. Saa 2:25 nilikuwa nimeshafika pale kwenye ile taasisi. Sikumuulizia Kalamba kwanza nilipofika. Nilikaa kwenye mgahawa mmoja wa wafanyakazi wa taasisi ile, nikisubiri igonge saa 3 juu ya alama ndipo nimuulizie. Wafanyakazi walikuwa wakiingia, wengine kwa miguu, wengine kwa magari yao ambao ndio mabosi. Wengine waliingia kwa bodaboda au bajaji. Na ilipofika saa 3 kamili kama ambavyo alinielekeza Kalamba kwamba niwe nimeshafika, nikawa nipo mapokezi ya ile taasisi. Nilimuulizia Mr. Kalamba, bahati nzuri naye akawa anaingia, yani anapita kwenda ofisini kwake. Mtu wa mapokezi ambaye ni mwanaume mmoja aliniambia, subiri kidogo akae, maana Mr. Kalamba ndiyo huyo aliyepita. Basi nilikaribishwa kiti nikakaa kusubiri. Nakumbuka nilisubiri kwa dakika 15. Yule mtu wa mapokezi akaenda ofisini kwa Mr. Kalamba. Aliporudi aliniita akasema nimfuate. Nilimfuata hadi ofisini kwa Mr. Kalamba akaniacha huko. Mr. Kalamba alinikaribisha ndani ya ofisi hiyo. Akaniuliza maswali mawili matatu kuhusu uwezo wangu wa kikazi ambapo nilijieleza vizuri. Tena nakumbuka nilijieleza vizuri sana. Baada ya kumaliza kunihoji ghafla sana Mr. Kalamba alibadili maswali ya kikazi akaingia kwenye ishu binafsi. Aliniuliza, mrembo, wewe una mchumba? Nilishtuka sana kwa swali hilo na mengine yaliyofuata. Nilimjibu mimi sina mchumba. Akaniambia mimi nataka kukupa kazi Mariam. Nitakupa kazi na mshahara mnono, uko tayari kwa hilo? Swali lake hilo la uko tayari kwa hilo liliniweka njia panda ya mwelekeo wangu. Moyoni nilijiuliza kwa nini aniambia nataka kunipa kazi na mshahara mnono. Halafu amalizie kwa kuniuliza kama nipo tayari kwa hilo. Sasa nawezaje kusema sipo tayari wakati mimi natafuta kazi? Hivi duniani kuna mtu anaweza kaulizwa swali kama hilo, halafu akajibu kama mshahara ni mnono siko tayari?
Kuna mtu anaweza kusema hivyo kweli? Labda kama hana akili timamu, labda. Nilimjibu niko tayari Mr. Kalamba. Wakati namjibu hivyo nilikuwa nimemkazia macho makavu, akaangalia pembeni. Kulipita kimya cha kama dakika moja nzima, hakuna aliyesema kitu. Mwishowe akaniambia, tunaweza kutoka kwenda kukaa mahali tukaongea zaidi mimi na wewe. Hapo ndipo niliposikia kengele zikilia masikioni mwangu. Nilijua malengo ya kwa sababu ya kunitaka twende tukaongee mahali, nilijua Mr. Kalamba alitaka penzi kutoka kwangu. Yaani alitaka rushwa ya ngono, hiyo iko wazi. Sasa ilikuwa juu yangu kuamua kukubali au kukataa. Nikubali nipate kazi au nikatae nikose kazi. Lakini pia nilijua naweza kukubali nikatoa mwili wangu na kazi nikakosa. Nilijua hilo lipo, yani lipo kabisa. Na kwa kipindi kile cha kutafuta kazi nilikuwa nakutana na tongoza tongoza za mara kwa mara. Wengine walikuwa hawanitongozi kwa ahadi ya kunipa kazi, bali walitaka tu kufurahisha tamaa zao za kimwili. Mimi niseme wazi kuwa nilikuwa nauonea huruma sana muda wangu nilioutumia kusoma chuo. Hivyo nilitaka kazi kwa gharama yoyote, kwa hiyo nilikubali. Nilimwambia sawa. Akaniambia basi tangulia hadi pale barabarani, mimi nitakuja na gari. Utaingia kisha tunakwenda kukaa mahali. Nilimwambia sawa. Kwa hiyo kisaikolojia nilijiandaa kwamba nakwenda kukutana kimwili na Mr. Kalamba. Nilitoka nikaaga kwa mtu wa mapokezi, nikatembea hadi kuingia barabara kuu nikasimama. Muda huo huo nikaona gari linakuja kutoka kwenye ofisi za ile taasisi. Alikuwa ni Mr. Kalamba. Alipofika alisimamisha gari, nikafungua mlango na kupanda. Mimi sijui ile hoteli, lakini nachokumbuka tuliingia pale eneo la mgahawa tukakaa. Baada ya muda Mr. Kalamba alisimama akaingia ndani. Hakutoka yeye bali alitoka mhudumu mmoja akaniita kwamba naitwa nimfuate. Nilimfuata yule mhudumu. Issue ilikuwa mimi kuingiza chumbani pale hotelini. Kumbe Mr. Kalamba aliposimama alikwenda kuchukua chumba kisha akaniita mimi niingie. Niliingia chumbani nikawa na Mr. Kalamba chumbani. Niliamua kushirikiana na Mr. Kalamba, lakini kwa upande wangu sio kwa ajili ya starehe, bali kwa ajili ya kutaka kupata kazi. Lakini kutoka moyoni sikuwa na nia ya kutoa mwili wangu kwa ajili ya kupata kitu fulani. Yani mimi nilikuwa najisikia vibaya sana mwanaume kuniona mimi ni chombo cha matumizi. Sikutaka kabisa hilo liwe tukio la kunikuta mimi. Basi nilitenda uovu huo na Mr. Kalamba. Kuanzia saa 4 hivi na kuachana naye saa 9:30 kwa ahadi kwamba saa 2 usiku angenipigia simu ili anipe maelekezo ya kuanza kazi kwenye ile taasisi. Napenda kukiri kwamba kuna uwezekano baba yangu alinisoma kitu siku hiyo baada ya kurudi nyumbani. Kwa sababu nilikuwa mtu wa aibu sana. Sikutaka tuangaliane machoni kabisa. Halafu yeye baba sasa siku hiyo aliniuliza maswali mengi kuliko siku nyingine zote ambazo nilikuwa natoka kwenda kutafuta kazi na kurudi. Kwani huko kwenye kazi ulikoitwa si wao wenyewe ndio walikuambia uende leo saa 3 kamili asubuhi? Baba aliniuliza swali. Nikamwambia ndiyo baba. Akauliza, sasa mbona unasema tena wamekuambia tukupigia simu ili kukwambia jinsi ya kuanza kazi? Nikamwambia hata mimi nashangaa baba. Baba alitulia kidogo kisha akauliza tena, halafu umechelewa sana kurudi au ulikwenda na sehemu nyingine? Maana tangu umeondoka saa 2 asubuhi, saa hizi saa 10 jioni. Hapa ilibidi nimdanganye baba, nilimwambia nilienda nyumbani kwa rafiki yangu mmoja niliyesoma naye.
Lakini kumuulizia kwa mambo ya kazi tu. Baba aliendelea kunidodosa akaniuliza swali. We si ulisema wenzako wote uliosoma nao chuo wameshapata kazi? Sasa huyo uliyemfuata nyumbani ina maana leo hajaenda kazini? Hapa pia nilimdanganya tena baba. Nilimwambia anaumwa wiki sasa. Yani kifupi mimi sipendagi kuwadanganya wazazi wangu kwa sababu naamini kumdanganya baba au mama ni sawa na kumdanganya Mungu. Maana tumeambiwa baba na mama ni Mungu wa dunia. Lakini siku hiyo ilinibidi nidanganye kwa sababu maswali yake yalipaswa nidanganye kuliko kusema ukweli. Sasa kwa mfano ningeamua kusema ukweli ningesemaje? Kwamba nilikutana na Mr. Kalamba, akanipeleka hotelini nikampa penzi ili anipe kazi. Kweli ningeweza kusema hivyo? Ningemwambia hivyo baba eti kwa sababu sitaki kumdanganya. Hakika ingekuwa ngumu. Basi siku hiyo ilipita na tukio la kukutana na Mr. Kalambo pia lilipita. Hakunipigia simu kama alivyoniambia. Na mimi sikuona sababu ya kumpigia simu usiku ule ili kumuuliza swali. Mbona saa 2 imefika hujanipigia simu? Sikutaka kufanya hivyo. Asubuhi hadi nafika saa 5 Mr. Kalamba hakuwa amenipigia simu. Tena nakumbuka siku hiyo niliamka mapema sana. Ili kama ningepigiwa simu na kuambiwa niende nikaanze kazi, basi nisingepata tabu ya maandalizi. Mpaka hapo nilikuwa najivunia rushwa ya ngono niliyompa. Maana kwa kawaida wanaposema rushwa ya ngono mwanamke ndiye anayetoa. Huo ndio ukweli, ingawa mwanaume naye anaomba. Basi zilipita siku 3 Mr. Kalamba hakunipigia simu. Nilianza kushangaa kwamba inawezekanaje. Yani mtu aliyeniita yeye mwenyewe, akaniomba penzi yeye mwenyewe, halafu akate mawasiliano ghafla vile. Siku hiyo jioni kama ya saa 12 nilimpigia sana simu. Kama mara 5 hivi hakupokea. Na hatima yake alinibloku. Kutoka moyoni nilimchukia sana Mr. Kalamba. Nilitamani kumsimulia baba kila kitu. Lakini nikasema nikimwambia ataniona sina akili na wala sijitambui. Yeye ni baba na baba kuwa na mtoto ambaye hana akili ni masikitiko kwake kama mzazi. Wazazi wengi wanategemea wazae watoto wenye akili za kujitambua ili kumudu maisha. Basi nilimpigia simu yule mwanachuo mwenzangu nikamsimulia kila kitu kuhusu Mr. Kalamba. Akacheka sana akasema, "We mwachie Mungu tu." Kweli niliamua kumwachia Mungu ingawaje nilikuwa na uwezo wa kwenda ofisini kwake nikaanzisha timbwili. Siku hiyo nilikuwa nyumbani nataka kutoka kwenda kuendelea na harakati za kutafuta kazi. Nilipigiwa simu na rafiki yangu mmoja akaniambia, "Mariam, kama una muda leo twende kwa nabii mmoja akatufanyie maombi. Naona amebarikiwa sana karama. Watu wanakwenda kwake wanafanikiwa mambo yao." Akanipa ushuhuda mimi nina shangazi yangu yule. Si unajua mumewe alishondokaga nyumbani baada ya kutekwa na penzi la nje. Sasa kuombewa na nabii mpaka kurudi nyumbani, maisha yanaendelea. Mimi leo nakwenda mara ya 3. Hilo wazo la kwenda kuombewa kanisani nilisha kuwa nalo baada ya kuona wanachuo wenzangu wote wameshapata kazi kasoro mimi tu. Niliamini nimechafuliwa nyota. Sasa ni lini nikaombewe ndiyo ilikuwa mtihani kwenye maamuzi. Matokeo yake nikaangukia kwa Mr. Kalamba. Nilimwambia rafiki yangu namfuata alipo, akasema sawa. Kwa hiyo habari ya kwenda kutafuta kazi nikaisimamisha kabisa siku hiyo. Na bahasha yenye vyeti nilirudisha ndani. Nilikutana na rafiki yangu tukaenda kwa yule nabii. Kweli tulimkuta nabii mwenzangu alikuwa mwenyeji kiasi mara ya 3. Mimi ilikuwa mara yangu ya kwanza kwenda.
Tulikuta watu wengi kiasi. Nabii alikuwa akiombea watu mmoja mmoja ndani kwake. Alikuwa na sebule na chumba kimoja, kwa hiyo alikuwa akiombea sebuleni. Wakati tunasubiri zamu ya kuingia, rafiki yangu akaniambia, huyu nabii sio wa siku nyingi sana hapa mjini. Ndiyo kwanza ameanza huduma, lakini unaona watu wanavojaa hapa kwake. Nikamwambia naona. Akasema watu wanamwamini. Inaonekana wanapata majibu ya matatizo yao. Nilimwambia kweli kabisa. Lakini niseme jambo moja kabla sijaenda mbele kuhusu nini kilitokea. Pale nje kwa nabii sikumwona mwanaume hata mmoja. Na hii ilinishangaza sana. Nikamuuliza rafiki yangu, mbona wote tunaosubiri maombi ni wanawake tu? Wenzetu wanaume hawana matatizo. Akasema Mariam, hata makanisani Jumapili wanaojaa ni wanawake zaidi. Si unajua wanaume sio watu wa kuamini mara moja. Nilimwelewa sana rafiki yangu. Yeye zamu yake ya kuingia aliniambia tuingie wote, tuliingia wote. Nilipomwona nabii kwa mara ya kwanza siku hiyo, sikumwamini kama ni nabii. Kwanza nilishtuka nilipomuona. Naamini hata yeye mwenyewe aliniona nilivyoshtuka. Alikuwa amevaa suruali ya jinsi nyeusi na tisheti ya jezi ya timu mojawapo ya mpira wa miguu hapa nchini. Pembeni kwenye stuli mimi niliona kofia ya kapelo. Halafu sebule yake ilijaa vitu vya kisasa tupu. TV kubwa, flat screen, redio kubwa sana, friji kubwa, meza ya kioo ilikuwa pembeni kwa sababu katikati ya sebule ndipo palikuwa panafanyika maombi. Ukutani kulikuwa na saa kubwa yenye urembo wa kisasa. Kabati la vyombo jipya kabisa na juu yake palikuwa na boksi la vyombo. Kapeti ya manyoya manyoya, feni kubwa ya kutumia rimoti na masofa manne makubwa mawili na madogo mawili. Hii sebule ninayozungumzia hapa ilikuwa sebule kweli kweli, sio ya kujibana. Ilikuwa sebule ambayo unaweza kutoa vyumba viwili na watu wakaishi. Basi nabii alimkumbuka rafiki yangu. Akamuuliza, vipi wewe, mambo yako yanaendaje? Rafiki yangu akajibu, kusema kweli mtumishi, naona mambo yangu yanafunguka tofauti na awali kabla sijaja kwenye maombi. Nabii akamwambia, basi yameisha hayo. Amini kuwa matatizo yameisha. Lakini wakati akiongea na rafiki yangu, muda mwingi nabii alikuwa akinikazia macho mimi. Akafanya maombi kwa rafiki yangu kisha akaniangalia mimi na kumuuliza rafiki yangu, huyu ni rafiki yako? Rafiki yangu akajibu, ndiyo ni rafiki yangu. Nabii akauliza tena, amekusindikiza au ana shida zake? Maana naona uso wake umejaa mawazo sana. Amesoma lakini kazi hapati licha kuhangaika maofisini kila siku. Uongo kweli? Kusema ukweli nilishtuka sana kusikia utabiri huo mfupi kwangu. Hapa ikumbukwe kuwa ilikuwa imepita siku moja tu tangu nilipolala na Mr. Kalamba kwa lengo la kumpa rushwa ya ngono ili anipe kazi. Nilijishika kinywa nikasema, wow, umejuaje? Akasema, mimi najua kila kitu. Hata unachokiwaza hapo moyoni mwako nakijua. Kwa kweli sikutaka kusema sana, maana tayari nilishaanza kumwogopa nabii kwa maneno yale machache tu ya utabiri alionipa. Basi rafiki yangu akamwambia nabii, huyu ni rafiki yangu anaitwa Mariam. Shida yake kubwa kama ulivyoigusia. Anatafuta kazi lakini bila mafanikio, kwa hiyo anaomba kuombewa. Nilimwona yule nabii akiangalia chini kama mtu anayefikiria jambo kwa dakika kama 5 nzima, kisha akasema, nyumbani kwenu nje kuna matofali?
Nilishangaa sana hii kauli ya kuniuliza kama nyumbani kwetu nje kuna matofari. Kwa sababu ni kweli yapo matofari, lakini sikujua yanahusiana na nini katika matatizo yaliyonipeleka pale. Nilimjibu nabii kwamba ni kweli nje kwetu kuna matofari, akasema, sawa kabisa, nayaona hapa. Halafu kuna mwanamke mwembamba mweusi anahusiana na nani kwenye ukoo wenu? Swali hilo sikulielewa na nabii alilijua hilo akarudia. Yaani kwenye ulimwengu usionekana na mwanamke mmoja mwembamba sana. Yaani hana mwili kabisa, lakini mweusi ti. Namuona mara nyingi anatembea nyuma yako, lakini wewe hujawahi kujua wala kumuona. Je, kwenu kuna mwanamke yuko hivyo? Hapa nilimuelewa nabii. Nikawaza kidogo kiasi cha dakika kama mbili hivi, akanijia mke wa baba yangu mdogo. Yeye ni mwembamba sana tena mweusi halafu mfupi. Sasa nilipotaka kusema au kukiri kwamba yupo, nabii akaniwahi. Akasema mwanamke mwenyewe mfupi hivi. Nilimwambia yupo mke wa baba yangu mdogo. Akauliza maisha yake kwenye jamii yakoje. Yani watu wanaomzunguka wanamtaja kwa wema au kwa mabaya. Kiukweli huyu mama yangu mdogo watu wanasema ni mshirikina sana. Lakini katika watu wanaomsema sio baba ambaye ni kaka mtu, wala mama ambaye ni shemeji yake, ni watu baki tu. Amewahi kuhusishwa na kuwa watoto wake mwenyewe, na unajua Waswahili wanasema lisemwalo lipo na kama halipo linakuja. Basi nabii akaniambia, huyu unayesema ni mama yako mdogo ndio anazuia mafanikio yako. Sio mtu mzuri kwako wala katika familia yenu. Nyie kwenu mko wangapi? Nilimjibu tuko watatu tu. Akaniambia mbona mimi naona mko wawili, huyo watatu yuko wapi? Nilimjibu wote tupo mbona. Akasema hapana, mko wawili na waona. Mmoja anaonekana alishatangulia mbele za haki. Nilimkatalia nabii, hata rafiki yangu pia alimkatalia kwa sababu anatujua. Nabii akasema sasa ngoja niwaelekeze jambo ambalo naamini nyie hamlijui. Wote mimi na rafiki yangu tulitumbua macho kumsikiliza akituambia hicho ambacho sisi hatukijui. Nabii akatuambia iko hivi. Dunia kuna watu wanaishi lakini walishakufa. Wengine walishakufa lakini wanaishi mara ya pili. Na mtu anayeishi mara ya pili mara nyingi ana tabia inayowashangaza wengi. Yaani kila analolifanya jamii inalishangaa kwa sababu sio jambo la kawaida. Halafu anapungukiwa na tabia muhimu za kibinadamu. Mfano, hajisikii aibu wala soni. Anakuwa kama kauzu. Huyo ni mtu anayeishi mara ya pili. Sasa kuhusu huyo anayeishi lakini amekufa, yeye anakuwa kama kapungukiwa akili. Yaani hana akili sawasawa. Anaweza kumpa shikamoo mtoto mdogo bila kujali. Akaendelea kusema, kwa hiyo huyo ndugu yenu watatu mimi simuoni hapa. Inawezekana alishakufa lakini anaishi. Ndiyo maana mimi simuoni kwenye idadi yenu. Mimi na rafiki yangu tulibaki tukitazamana tu. Akasema sikia nikuambie kisa cha huyo mama yako mdogo. Kila siku usiku na kila siku asubuhi sana anakuja nyumbani kwenu lakini kwa njia ya kichawi. Halafu anasikiliza kila unachopanga. Wewe si mambo yote ya kazi unaongea na wazazi wako? Nilimjibu ndio. Akasema sasa kila unapotoka kwenda kutafuta kazi anaongozana na wewe. Kila unapoingia anaingia nyuma yako. Sehemu nyingine wanakubali elimu yako, lakini tatizo wewe ukiacha tu vyeti vyako, yeye anachukua na kuvitawazia na makalio. Kwa hiyo bosi yoyote akiangalia vyeti vyako anajisikia kinyaa. Anaviweka kando kwa sababu ya kule kutawazia kichawi.
Nilichoka sana, mwili ulikuwa hoi kwa taarifa hizo. Ni kweli hata mama aliwahi kuniambia, mwanangu unahangaika sana kutafuta kazi, lakini mbona naona kama kuna mkono wa mtu. Kuna maeneo unaenda wanasema utaitwa kwa sababu unastahili, lakini baadaye wanakukataa. Katika mazungumzo hayo ya mama niliwahi kumjibu, mama, iko siku kila kitu kitakuwa wazi kwa sababu vita vya shetani na Mungu siku zote mshindi anakuwa Mungu. Hajawahi kushindwa wala kutoka sare. Basi nabii akaniambia, ili mikosi yangu yote itoke inabidi niombee kwa sababu mama mdogo hajanichezea nisipate kazi tu, bali hata kuolewa au kufanikiwa katika maisha hakutanihusu kamwe. Lakini nabii alinipa sharti moja kwamba maombi yangu hayawezi kuwa ya dakika 10 au nusu saa. Ni ya kukesha usiku kucha akiniombea. Nilimwangalia rafiki yangu ambaye na yeye alinitumbulia macho tu. Nadhani alitarajia mimi ndiyo nitoe msimamo wangu, nikubali au nikatae. Kusema kweli niliwaza sana kuhusu wazazi wangu, kwamba watanielewaje kwa kitendo cha mimi kutokurudi nyumbani siku hiyo. Nikasema sawa, lakini naomba isiwe leo, mpaka nikawaambie wazazi kwanza. Nabii akasema, hivi wewe unajua maana ya kuombewa? Kuombewa kwa uponyaji ni pale pale unapoonekana una matatizo. Hiyo ya kusema mpaka ukawaambia wazazi wako sio uponyaji, sasa ni tiba kama vile hospitali. Nilimwomba niwapigie simu wazazi wangu, akasema, piga hapa hapa sasa hivi na mimi nisikie, ili kama watataka kuniuliza lolote waniulize ni wajibu hapa hapa. Nilipomwangalia rafiki yangu aliyenipeleka, macho yake yalionyesha hakuwa na la kusema. Basi nilimpigia simu mama, maana alikuwa amesharudi nyumbani, nikamwambia, mama, Lizi alinileta kwa nabii ili niombewe matatizo yangu ya kukosa kazi yaishe. Sasa kaniambia maombi atakayonifanyia ni deliverance, kwa hiyo natakiwa kukesha hapa anapofanyia maombi. Mama akaniuliza yeye Lizi alimjuaje huyo nabii? Asijekuwa ni nabii wa uongo. Nilimwona nabii akikunja sura baada ya kauli ya mama kwamba asijekuwa ni nabii wa uongo. Nilimjibu mama kwamba Lizi amenihakikisha kwamba yeye mwenyewe mambo yake yanakwenda vizuri. Akauliza, sawa, si utakuwa na Lizi? Nilimwangalia Lizi rafiki yangu. Akatingisha kichwa kwa ishara kuwa nikubali kumjibu mama kwamba na yeye atakuwepo. Atakuwepo mama. Nilijibu hivyo, mama akasema sawa, na mimi nakuombea mwanangu. Basi nilibaki. Na nabii akataka mimi na Lizi tutoke nje kusubiri awamalizie wengine ambao walikuja nyuma yetu. Lakini wakati tunasimama ili tutoke, nabii akanipa mimi shilingi 10,000. Akaniambia utanunua chumvi ya mawe nusu kilo tu na maji ya lita 1. Nikamwambia sawa. Sasa tulipotoka ndipo nilipoweka wazi hisia zangu kuhusu nabii kwa rafiki yangu Lizi au Eliza. Nilimwambia Lizi, huyu nabii wako kweli amenitaka nikeshe hapa? Ni kweli kwa ajili ya maombi au na mambo yake mengine? Lizi akanijibu, mimi sijakutana na hilo la kuombewa kwa maombi ya kukesha, lakini najua huwa yapo kwa baadhi ya hawa watumishi. Sasa sijui huyu. Nikamuuliza, si tutakuwa wote, yani tutakesha wote? Lizi akasema, unajua mama na tenda ya kupeleka chapati kule mjini. Sasa kila siku naamka saa 10 alfajiri kuanza maandalizi. Kwa hiyo rafiki yangu nitashindwa. Nikamwambia sasa mimi pale nilikubali kwa sababu wewe ulionyesha utakuwepo katika kukesha. Ina maana ulitaka nimdanganye mama.
Lizi akaniambia, Mariam, unataka kuniambia humwamini nabii wa Mungu? Kama humwamini utaponaje sasa? Hujui kama uponyaji kwa njia ya maombi lazima utangulize imani mbele. Tulimaliza mazungumzo na Lizi kwamba niko tayari kukesha. Lakini sasa kukesha ninavyojua mimi huanzia saa 2 au saa 3. Sasa muda ule ilikuwa saa 6 mchana. Hilo nilimuuliza Lizi, akasema tukirudi kutoka kununua vitu alivyotuagiza nabii tutamuuliza. Basi tulikwenda madukani kununua vitu tulivyoagizwa. Chumvi ya mawe ndiyo ilitusumbua kuipata, lakini hatimaye tuliipata. Tuliporudi tulikuta hakuna mtu hata mmoja. Mlango wa nabii ulikuwa wazi, lakini mwenyewe hakuwepo, maana tulipiga hodi bila kuitikiwa. Tulikaa mahali chini ya mti wa mwarobaini kumsubiri. Na baada ya nusu saa alitokea akiwa amebeba mfuko. Alitukaribisha ndani kwake sebleni huku akisema, niliacha mlango wazi kabisa ili mjue sijakwenda mbali. Kumbe kwenye ule mfuko alibeba chakula. Yaani chipsi kuku 3 na maji na soda. Alifungua huku akisema tule wote. Nilimwona Lizi akiwa hana wasiwasi na mapokezi yale ya nabii, hasa kwenye kutununulia chakula. Nasema hivi kwa sababu mimi namjua vizuri Lizi, ni rafiki yangu kipenzi. Yeye alichukua kipaseli chake huku akinipa na mimi changu kama vile yeye ni mama mwenye nyumba. Tulikula wote zile chipsi kuku, kila mmoja wetu na kipaseli chake. Tulipomaliza Lizi alichukua mabaki na kuyatia kwenye mfuko na kwenda kutupa nje kwenye fuko la taka. Basi baada ya kupita nusu saa tukiwa tunaongea, nabii alitoka, sijui alikwenda wapi. Mimi nikatumia nafasi ile kumwambia Lizi, hivi vyakula vya manabii mimi siviamini sana. Lizi akacheka sana akaniambia, yaani wewe Mariamu huna imani kabisa na watumishi wa Bwana. Kwa nini lakini? Hivi mambo yako yatapotea kweli? Mimi mwenzako mambo yangu yameshaanza kuninyokea. Mara nabii akarudi. Lizi akasema mbele yetu wote, jamani, mimi nakwenda. Nabii nakuachia huyu rafiki yangu. Naamini kwa maombi yako ya usiku kucha, mambo yake yatanyoka sawasawa kama yangu. Nabii akajibu, Bwana atatenda, kikubwa ni imani tu. Basi nabii alimtoa Lizi hadi nje akarudi. Na alipokaa tu nabii akasema, nina ujumbe wako kutoka kwa Mungu wa nabii. Alitaja jina lake. Mungu ameniambia mbali na kukuombea ili mambo yako yanyoke, lakini pia unatakiwa kuolewa. Nimeambiwa usikie sauti hii bila kubisha. Akaendelea, nimeulizia mtu gani ana sifa ya kukuoa, nikajibiwa ni mimi nabii. Kwanza nilishtuka kidogo. Nilimtumbulia macho nabii. Kama tulivyofika na Lizi tusingekuta watu wengine waliofika mbele yetu wakiombewa. Ningesema yule hakuwa nabii bali ni tapeli moja hivi. Lakini tulikuta watu wengi na kila aliyeingia nabii alisikika kimwombea. Lakini pamoja na yote sasa kuingiza habari za kuoana tena, nilinyong'onyea sana. Bali aliniweza kwenye maneno ya kumshirikisha Muumba tu, kwamba aliagizwa na sauti yake isikilizwe. Wakati anasema hayo alikuwa akiongea kimamlaka zaidi. Yaani kama mtu aliyepatwa na hali fulani ya mambo ya kiroho. Akasimama na kunishika kichwani juu kabisa kwenye utosi. Akaanza kuniombea kwa sauti ya juu, akikemea vitu vyote ambavyo viliingizwa kwenye mwili wangu na yule muovu ibilisi au macho yenye husda ya binadamu wabaya.
Sijui nini kilitokea, lakini nakumbuka nilipiga mwereka chini. Nilipokuja kushtuka nilijikuta nipo kitandani kwa nabii. Lakini yeye hakuwepo. Nilipotaka kuinuka ili nikae, mwili wangu uliishiwa nguvu kabisa. Nilikosa nguvu hata ya kuinua mkono mmoja. Mara nabii aliingia. Akanipa pole nyingi huku akiniambia, nilikuleta huku chumbani kwa sababu kuna mtu alikuja kutaka huduma. Kwa hiyo kumuhudumia huku wewe upo chini isingekuwa jambo jema. Ila ukweli ni kwamba umetokwa na mapepo 21. Akaendelea kuniambia, yamesema yenyewe kwamba yalikuwa 21. Halafu ulitapika hirizi nyekundu mbili. Akazidi kuniambia jambo ambalo limenishangaza sana, wewe mwenyewe kupitia mapepo yako umesema ulitoka na mwanaume kwa ahadi ya kukupatia kazi, lakini kazi hukuipata. Alipofika kwenye eneo hili la kulala na mwanaume, nilijua anamsema Mr. Kalamba na wala hakukuwa na mwingine. Pale pale nilijikuta nikirudiwa na nguvu zangu, mwili ulikuwa kawaida tena. Nikaweza hata kuinuka na kukaa kwa sababu kwa mara ya kwanza nilimwamini kuwa ni kweli ni nabii, hasa kwa kuniambia taarifa za Mr. Kalamba. Nilianza mimi mwenyewe kumsimulia habari za Mr. Kalamba ambazo hata rafiki yangu Lizi sikutaka ajue. Habari zile nilizijua mimi, Mr. Kalamba na yule rafiki yangu aliyeniambia nipeleke vyeti ofisini kwa Mr. Kalamba. Nikaweza hata kuinuka na kukaa kwa sababu kwa mara ya kwanza nilimwamini kuwa ni kweli ni nabii, hasa kwa kuniambia taarifa za Mr. Kalamba. Nilianza mimi mwenyewe kumsimulia habari za Mr. Kalamba ambazo hata rafiki yangu Lizi sikutaka ajue. Habari zile nilizijua mimi, Mr. Kalamba na yule rafiki yangu aliyeniambia nipeleke vyeti ofisini kwa Mr. Kalamba. Nabii alinisogelea akaniinamia. Akawa karibu kabisa na nilipokaa mimi kitandani. Alinyosha mikono yake akanishika kichwani akaanza kuomba. Lakini alikuwa akiongea maneno ambayo sikuweza kuyaelewa, kwa sababu hakuwa akiongea Kiswahili wala Kiingereza. Alipomaliza tu kuomba na kutoa mikono yake yote juu ya kichwa changu, nilijikuta nikiachia tabasamu. Lakini pia nilimpenda sana. Basi nilishuka kitandani nikamkumbatia na yeye akanikumbatia. Aliniuliza, vipi kuhusu sauti ya Mungu kwamba unatakiwa kuolewa na mtu wa kukuoa ni mimi? Nilimjibu pale pale, nimesikia sauti na nimekubali, lakini nataka ndoa kabisa, sio ya kienyeji. Hapo tulikuwa bado tumekumbatiana, akasema kila kitu kitakwenda sawasawa na taratibu zinazotakiwa. Huwezi amini, siku hiyo hakukuwa na maombi yoyote kama alivyodai nabii mbele ya rafiki yangu Lizi, bali tulilala kitandani kwake na kufanya mambo ambayo tangu naamka asubuhi sikuyatarajia kukutana nayo. Halafu cha ajabu, mama hakunipigia simu siku hiyo hadi kesho yake kuna kucha, akiamini kwamba nipo kwenye maombi ya deliverance. Usiku ulikuwa sio wa kulala. Ilikuwa maongezi kuhusu taratibu za kwetu kutoa mahari na jinsi ndoa yetu itakavyokuwa. Tulipochoka kuongea tulihamia kwenye zinaa. Nakumbuka ilikuwa asubuhi ya saa 12. Nikiwa najiandaa kuondoka nyumbani kwa nabii, Lizi alinipigia simu akaniuliza, vipi, bado mko kwenye maombi? Nilimwambia tumemaliza tayari. Akaniuliza tena, unatoka muda gani huko? Nikamwambia hivi ndo najiandaa niondoke. Lizi akaniambia jana saa 3 usiku mama alinipigia simu lakini sikupokea. Hapa alimaanisha mama yangu mimi kwamba alimpigia simu.
Kumbe wakati mimi nilidhani mama hakunipigia kwa sababu alijua nipo kwenye maombi, kumbe alimpigia Lizi. Na hisi alitaka kunichimba. Basi wakati naondoka, mapatano yangu na nabii yalikuwa yafuatayo. Moja, ni wajulishe wazazi wangu kwamba nimepata mchumba. Pili, ni hakikishe lazima wakubali na waseme wapo tayari. Lini alete barua na mahari siku hiyo hiyo. Tatu, nijiandae kisaikolojia kwenda kuanza maisha ya mke na mume na yeye. Nilimwambia sawa baby. Eti nabii niliyekwenda kwake kuombewa kwa ajili ya vifungo vyangu vya maisha, sasa amekuwa bebi wangu jamani. Basi alinisindikiza umbali fulani na wakati ananiacha alinipa shilingi 600,000. 600,000 kabisa unayojua wewe kwamba ni 600,000. Nilijikuta nimejishika kinywa kwa mshangao. Safari yangu ilikwenda kuisha nyumbani kwa kina Lizi, nikamuomba anisindikize nyumbani. Nilitaka tu anisindikize ili nimsimulie mambo ya kwa nabii, lakini sio kwa ajili ya kujitetea kwa mama. Basi njiani nilimsimulia Lizi A to Z kusema kweli. Lizi alishtuka sana akaniuliza, Mariam, yani hayo unayonisimulia umeota au ni kweli yametokea? Nilimwambia ni kweli yametokea shoga yangu. Katika jibu ambalo sikulitarajia, Lizi aliniambia, siendi tena kwa yule nabii. Kumbe tulivyokwenda pale alikuwa anawaza uzinzi tu, na ndiyo maana akataka ulale sio? Nilimwambia tatizo liko wapi Lizi? Mtu ameshasema anataka kunioa na ameshaniambia niwaambie wazazi wangu tatizo liko wapi. Akasema we Mariamu, huoni tatizo? Kuna utumishi wa Mungu pale, hakuna kitu pale. Tena inawezekana yule ni nabii wa uongo. Kwanza, nabii gani sebuleni kwake kuna picha za wanamuziki wa Marekani? Ni kweli sebuleni kwa nabii kuna picha mbili za wanamuziki Jay-Z na Beyonce. Nilijitahidi sana kumwelewesha Lizi lakini akasema yeye haendi tena. Na kisha akaishia njiani kwenda nyumbani, aligeuza kurudi. Nilifika nyumbani sikukuta mtu zaidi ya dada wa kazi. Akasema baba na mama walidamkia hospitali kumwangalia mgonjwa. Mama aliporudi alinikuta. Akaniita sebleni akiwa amekaa na baba. Wakaniuliza mambo ya kwa nabii. Niliwaambia maombi yalikuwa ya usiku kucha na mambo yote aliyoniambia nabii kuhusu mimi na maisha yangu kwa ujumla. Mama akasema, naona hata macho yako yamekosa nuru. Inaonekana hamkulala kweli. Lakini kwa imani mambo yako yatanyoka tu. Nilijisikia aibu kwa sababu mama hakujua kama sikulala sio kwa sababu ya maombi, bali habari za ngono mimi na nabii. Moyo wangu ulijihukumu wenyewe. Nilipooza sana kwa kujua ukweli, halafu nikawalalisha kwa ukweli. Sikutaka kuwaambia habari za kupata mchumba kwa siku hiyo. Ingekuwa kichekesho. Nilipanga baada ya siku tatu au hata wiki, pia nilipanga nisimtaje nabii. Niseme mwanaume mmoja hivi. Basi tulitawanyika kila mmoja na mambo yake. Sikuitoa ile 600,000 yangu na wala sikusema ninayo. Nilijua ningezua maswali. Baada ya siku tatu nabii aliniita kwake. Alisema niende muda wa saa 10. Na kweli nilikwenda, sikukuta watu. Na ndipo nilipomsimulia kuhusu Lizi, akasema, Mariam, ina maana we hujajua kama ni wivu tu, hakuna lingine. Mbona jana kaja na nimemwombea akaondoka. Nilishangaa sana kwa maneno aliyonitamkia Lizi, sikutegemea kama angeenda kwa nabii kuombewa. Alishasema ni nabii wa uongo. Kumbe muongo ni yeye.
Basi siku hiyo haikuwa ya kulala kwa nabii. Lakini tulimkosea Mungu kwa kuvunja moja kati ya amri zake, kisha nikaondoka. Akiwa ananisindikiza aliniuliza nilikofikia kuhusu habari ya uchumba wetu na kuwajulisha wazazi wangu. Nilimwambia kesho yake ningemwambia mama, halafu ningempa jibu. Na wakati tunaachana alinipa shilingi 500,000. Hebu shangaeni hapa. Ndani ya siku tatu tu, tayari nabii alishanipa shilingi 1,100,000. Kesho yake nilikaa na mama nikamwambia, "Mama, mimi nimepata mwanaume anataka kuja kuleta posa, alipe mahari tufunge ndoa." Nilimwona mama akishika sikio kuashiria kwamba hakuwa nasikia sawa sawa. Nikarudia kumwambia kama nilivyomwambia, akasema, "Haya, umepata lini huyo mwanaume mwenzetu mpaka anataka kuleta posa na kulipa mahari na mfunge ndoa?" Nilimwambia yuko siku nyingi, karibu mwaka mmoja. Lakini ghafla akasema anataka kuja nyumbani alete mahari tufunge ndoa. Mama alicheka kwa furaha akasema, "Au maombi ya nabii yameanza kufanya kazi nini? Si unasema alikwambia umechezewa hadi kwenye maisha yako ya kila siku huwezi kuolewa." Nilimwambia huenda mama. Akaniambia atamwambia baba kisha atanipa majibu asubuhi. Kweli asubuhi mama aliniambia baba amekubali. Na nimwambie huyo mchumba kama yupo tayari aje mwishoni mwa wiki. Siku hiyo ilikuwa Jumanne, kwa hiyo aje Jumamosi. Niliongea na nabii akasema najipanga, atakuja na watu 6 ambao ni watu wake wa karibu na mmoja ni ndugu yake. Basi nyumbani maandalizi yalianza kwa ndugu kuambiwa. Nabii mwenyewe alinitumia shilingi 1.5 milioni za maandalizi ya chakula na vinywaji. Lakini cha ajabu akasema katika vinywaji nisikose pombe kali kwa ajili ya marafiki zake. Na nakumbuka ilikuwa usiku wa Alhamis kuamkia Ijumaa, baadhi ya ndugu walikuja. Tulikaa sebleni kupanga jinsi ya kupata pesa za chakula na vinywaji. Niliwaambia mimi nitatoa pesa zote. Na kwa sababu nilijua madhumuni ya kikao, nilibeba shilingi 1.5 milioni nikampa baba. Alishangaa sana. Mama aliachia tabasamu laini. Katika vitu sikuacha, nilimwambia Lizi habari za nabii kuja nyumbani Jumamosi. Akasema Jumamosi ana safari ya Morogoro kurudi Jumapili. Nilijua Lizi alikuwa anakwepa tu kushiriki shughuli yangu. Na mama aliponiuliza kuhusu Lizi nilimjibu kama alivyoniambia Lizi akaguna. Basi Jumamosi ilifika, nabii na kampani yake walikuja nyumbani, huku nikiwapa mwongozo wa jinsi ya kupafikia nyumbani kwetu. Shughuli ilikwenda vizuri sana na mahari ililipwa siku hiyo hiyo ambayo ni shilingi 4,700,000. Kisha mpambe mmoja wa nabii akasema, ndoa ni mwezi mmoja baadaye na tarehe akaitaja. Harakati za vikao kwetu zilianza haraka sana. Kampani kubwa ya michango ilitoka kwa nabii mwenyewe. Nakumbuka aliniingizia shilingi milioni 12 kwenye akaunti yangu ya benki kwa ajili ya maandalizi ya sherehe ya send off. Mimi mpaka siku kama ya kesho yake nafunga ndoa na nabii. Sikuwahi kuonana na Lizi na alibadili na namba ya simu kabisa. Nilisha kwenda nyumbani kwao mara 6 lakini sikumkuta. Sasa siku ya ndoa mambo yote yalikwenda sawa sawa kabisa. Tulifunga ndoa kwenye kanisa tunalosali sisi, au niseme wanalosali wazazi wangu. Sasa ibada ya misa ikiwa inakaribia mwisho na ndoa imeshafungwa. Mimi nilikuwa nasigana na nabii kwa sababu alionekana amelewa sana, tena amelewa haswa sio kitoto. Hata mchungaji na baadhi ya waumini walilitambua hilo.
Ilikuwa ni kichekesho kabisa. Sasa hiyo moja, mbili ni pale ambapo alipoibuka mganga mmoja wa kienyeji akiwa ameongozana na mwanamke mmoja akiwa na watoto wawili, wakasimamisha ibada ingawa ndoa ilishafungwa. Ilikuwa aibu kubwa jamani, aibu kubwa sana. Mchungaji akamtaka mganga kueleza shida yake haraka sana. Mganga akaanza kusema, huyu bwana mimi nilimpa dawa ya kupata utajiri, lakini miongoni mwa maombi yake pia nimtafutie mke. Nikamtafutia huyu binti hapa niliyekuja naye. Yaani yule mwanamke mwenye watoto wawili aliyekuja naye alikuwa binti wa rika langu tu. Mganga akaendelea kusema, sasa akapata utajiri akarudi kwangu akasema nimwongeze utajiri zaidi. Nikampa utajiri wa kuwa nabii wa uongo ili avune pesa za watu wasiojielewa. Na kweli akafanikiwa sana tena sana. Hapo nje magari yote yaliyoko kwenye msafara wa harusi ni yake. Lakini sasa akamkimbia huyu mkewe na hawa watoto, kaenda kuanzisha kanisa sijui wapi huko. Mizimu imenipa habari jana usiku kwamba leo huyu bwana anafunga ndoa hapa na mwanamke mwingine aliyefika kwake kumwombea. Hii sio haki kwa sababu ya hawa watoto na huyu mwanamke. Mizimu imekataa, mizimu imekataa kabisa, sio sawa. Nimekuja hapa sio kumwokoa yeye bali kumwokoa huyu binti anayefunga naye ndoa. Atakufa ghafla leo kabla ya siku haijageuka kufika kesho. Niliposikia hayo pale pale nilianguka ghafla na kupoteza fahamu. Nilikuja kuzinduka nikiwa hospitali. Walionizunguka ni nabii na mama tu. Hakukuwa na ndugu wala baba wala wazazi wa nabii wala marafiki zangu niliowaalika. Nabii aliniuliza, vipi mke wangu unajisikiaje? Nilimtumbulia macho tu nikimwangalia. Mama alikuja na kuniuliza hali yangu. Nilimwambia najisikia nafuu kidogo, akanipa pole. Baadaye niliruhusiwa kutoka hospitali. Nabii alitaka niende kwake, mama akakataa. Palitokea mvutano mkubwa sana. Mama alisema ndoa yangu na nabii ni batili kabisa kwa sababu mwanamke aliyekuja na mganga alikuwa na hati ya ndoa halali. Ingawaje hata mimi ndoa yangu ilishafungwa mpaka wakati mganga na mke wa nabii wanaingia. Hali ilikuwa tete. Mama alishikilia msimamo kuwa lazima ndoa ife tena, akanihoji. Kwanza wewe ulisema mchumba wako ni mfanyabiashara, kumbe ni nabii, tena nabii wa uongo. Yaani ulinidanganya unakwenda kukesha mkesha wa maombi, kumbe unakwenda kwenye kuzini. Mwishowe ilifikia hatua kwamba inabidi niende nyumbani kwetu kwa sababu ndoa imevunjika. Na mama aliongea na baba akasema wanatusubiri mimi na mama. Kweli baada ya kufika nyumbani baba alisimama kwa hasira akisema, nimemwaibisha sana katika jamii. Mariam, unatudanganya unakwenda kukesha kuombewa na nabii, kumbe mnakutana kwenye zinaa. Nilimkatalia baba kwamba si kweli, akasema, kwa hiyo rafiki yako Eliza anakusingizia. Baba aliniambia bila kupindisha maneno. Mwili wote ulilowa jasho kwa aibu. Kumbe Lizi alinianika kila kitu nilichomsimulia kuhusu nabii. Na hiyo ilitokana na mama kumpigia simu kumjulisha kilichonipata kanisani. Kingine baba aliniambia hata kwenda ukumbini ambako kulikuwa na sherehe ya harusi iliyoandaliwa na upande wa kiumeni kwa sababu hakuna ndoa. Simu yangu sikujua ilipokuwa. Ila baadaye mama aliniambia aliichukua akaizima. Sikuwahi kuiwasha tena ile simu hadi nilipobadili namba. Na nabii hakuwahi kuja kwetu kuulizia chochote. Nadhani yale maelezo ya mama pale hospitali yalimtosheleza zaidi.
Na hayo ndiyo yaliyonikuta kwa kufunga ndoa na nabii wa uongo. Nabii aliyejitangaza naombea watu, kumbe unabii alipewa na mganga wa kienyeji. Kumbe alipewa dawa na mganga, hata mimi alinipaka kishirikina. Ndiyo maana nilibadilika ghafla kwamba nampenda hadi kukubali kulala naye. Kwa kweli hawa manabii ni wa kuwachunguza sana tena sana, mimi nimekoma. Na huo ndio mwisho wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Na mwisho ninawatakia heri ya Christmas na mwaka mpya wafuatiliaji wetu wote wa Ananias Edgar TV.